Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas Johnny, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tukujuze taarifa za michezo na burudani. Tupo na mgeni wetu ndani ya studio za Data Sports, Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, wengi pia tunapenda kumwita mzee wa data. Mambo vipi bro?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Ndio. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, tupo naye hapa pia. Tutakwenda kutazama mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers. Lakini tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Wasiliana nao kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo chini. Wapigie simu ili uweze kuzungumza nao na uweze kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kwa usalama wa hali ya juu. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaweza tukaendelea sasa.
Hakika.
Ndio.
Yeah.
Tunakwenda kutazama mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji katika dimba la kwa Mkapa, wanacheza dhidi ya Vipers kutoka Uganda. Mchezo wa kwanza Simba alipata matokeo mazuri ugenini. Mchezo huu yupo katika dimba la nyumbani. Tutarajie kuona mchezo wa aina gani na mambo yatakuwaje kiufundi zaidi?
Kiufundi kama unavyosema ni kwamba hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana kulinganisha na mechi ya awali. Kwa sababu kocha Robertinho ambaye kabla kutoa Simba ametoka katika klabu hii ya Vipers ya Uganda, anawajua vijana wake wale. Wengi wao bado wapo. Wachache wapya wameongezeka, wachezaji kama Martin Chiza na kina Ahmed Desire Titi na baadhi wengine, lakini wengi ni wale wale ambao alikuwa akiwatumia yeye wakati akiwawezesha kufika katika hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na anajua kwa kucheza mpira wa moja kwa moja direct football akiwa Vipers ndicho ambacho kwa kocha mpya Bianchi ambaye amefika hivi karibuni hajaibadilisha sana Vipers, bado inacheza mchezo ule ule ambao ni kwamba wenyewe wanategemea zaidi nishati. Wachezaji wake wana kasi sana, wana mbio sana, work rate tunasema ni kubwa. Mara nyingi, kwa mfano katika mechi iliyopita tuliona kocha Bianchi alipanga 4-4-2, lakini ambayo ikinyumbulika wakati mwingine wanakuwa wengi zaidi nyuma kiasi kwamba wanakuwa kama mabeki wa 4, viungo wa 5, mbele pale striker mmoja. Lakini kwa muda mwingi katika mechi waliocheza dhidi ya Simba walikuwa wakizuia na kushambulia, yani total football. Na Simba kocha Robertinho aliweza kuendana nao kwa kuhakikisha kwamba hawapi nafasi ya kutosha ya kwamba wazitumie zile nafasi kwenye eneo lake pindi wanaposhambulia, wapige mpira kwa kasi kwenda kufunga, kutumia mipira ile tunasema mashambulizi yale ya kushtukiza, counter attacks. Ndio maana katika mechi iliyopita uliona umilikaji wa mpira ulikuwa almost 50-50.
Okay.
Takwimu nyingine zikaonyesha Simba 52 wale 48, lakini kama 50 kwa 50 hivi. Lakini kwa kiasi kikubwa Simba katika mechi iliyopita naitaja zaidi kwa sababu ndo ambayo inaakisi mechi ya kwa Mkapa.
Ndio.
Mechi iliyopita Simba walijaribu kwenda nao vile Vipers wanavyocheza ili wasije wakawadhuru.
Ndio.
Mpira walimiliki kwa kiasi kama wamefanana kama ninavyokuambia, lakini Simba kwa ujumla walipiga pasi 396, wenyeji Vipers walipiga pasi 368. Utaona kama zinafanana hivi.
Ndio.
Lakini Simba walikuwa wazuri zaidi katika kuliendea lango la Vipers kwa sababu kwa ujumla walipiga mashuti 13, Vipers wao walipiga mashuti 8 kuelekea lango la Simba. Lakini mwisho wa siku mipira ile ya kulenga lango Simba walipiga 5, Vipers walipiga shuti 1. Lakini kwa ufupi Simba kwenye mechi ile iliyopita walijaribu kucheza kikubwa, kucheza kibabe kwa sababu anajijua.
Ndio.
Ukienda kwenye qualities, ubora wa mchezaji moja mmoja, experience, wachezaji wa Simba wanakuwa juu hapo kuliko wenyeji Vipers katika mechi iliyopita.
Ndio.
Lakini Vipers ambacho wanajivunia kwa ukubwa zaidi kwa zaidi kuliko Simba ni kwamba wana wachezaji ambao wana kasi zaidi na uchezaji wao ni wa kukimbia muda wote.
Ndio.
Sasa ili kwenda nao, ndio maana kocha Robertinho alichanganya aina ya kucheza. Alicheza huo mpira moja kwa moja kwendana nao, lakini pia kuna nyakati alikuwa anatuliza mpira, boli linatembea.
Ndio.
Mchanganyiko huu uliwezesha Simba kwa top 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 dhidi ya Vipers katika mechi ile iliyochezwa Kampala.
Ndio.
Mwisho wa siku akitumia baadhi ya wachezaji wake ambao waling'ara sana katika mechi ile, akiwamo Kibu Dennis, lakini pamoja na beki Inonga Baka na wachezaji wengine waling'ara, lakini hao nawataja specifically. Matokeo yake wakaibuka na ushindi kwa bao lililofungwa na Inonga. Sasa sitarajii kuona kuna mabadiliko makubwa katika mechi ya kwa Mkapa.
Ndio.
Sana sana labda kitakachoongezeka ni kwamba kuna baadhi ya nyakati Simba watataka kumiliki mpira zaidi kwa kujiachia zaidi kucheza hiyo boli litembee kulinganisha na nyakati ambazo walifanya hivyo katika uwanja ule wa St Mary kule Katende jijini nchini Uganda, kwa nyumbani kwa Vipers.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Ule uwanja wa St Mary wa timu ya Vipers kwa vipimo, kwa vyovyote vile hauko sawa na huwa kwa Mkapa. Kwa Mkapa ni mkubwa zaidi, lakini Simba wameuzoea zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano wakatumia dakika nyingi katika dakika 90 zile za kucheza, wakazitumia kupiga pasi nyingi pindi itakapobidi, kwa sababu Simba inafahamika kwa misimu mitano iliyopita ni utamaduni wao kucheza mpira wa kumiliki zaidi.
Yes.
Ni hivi karibuni tu ndo kocha Robertinho amewaletea ladha ya ziada, aina ya kucheza ya ziada ambayo ni mpira wa moja kwa moja ule direct football. Kumbuka sehemu ambayo naona itakuwa na ushindani zaidi na nitataka kuona kwamba ikileta matokeo huku Simba nikiipa nafasi zaidi ni eneo la ulinzi, kwa sababu katika ushambuliaji Simba inafahamika hata katika mechi iliyopita kwa takwimu nilizokupa unaona kabisa Simba ilikuwa juu zaidi, lakini Vipers kwenye kundi hili ambalo wapo na Simba na Raja na Horoya mpaka sasa wamethibitisha kwamba ijapokuwa wapo mkiani wakiwa na alama mbili, lakini wao linapokuja suala la kuzuia kama timu, takwimu zinaonyesha kwamba wako vizuri zaidi.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Sasa Simba kwa vyovyote watakuwa wamefanyia kazi namna gani ya kuweza kubiti huo uzuri wa Vipers.
Ndio.
Nitakupa mfano. Unajua Vipers ndio timu ambayo katika kundi lao hili mechi zote tatu walizocheza wamepiga mashuti mawili tu ya kulenga lango. Yaani mashuti mawili katika mechi ambazo moja walipiga siku waliopigwa mabao matano dhidi ya Raja, shuti moja wamepiga siku waliocheza dhidi ya Simba, kwa sababu katika mashuti waliopiga manane, moja tu ndio lilenga lango. Sasa ukijumlisha na la Raja na kwa mawili. Siku waliocheza dhidi ya Horoya hawakuwa na shuti lolote la kulenga lango. Sasa wanacheza na Simba, Simba ambayo ni wazoefu, Simba ambayo wanafika zaidi. Kwa mfano katika hiyo mechi dhidi ya Vipers peke yake wenyewe wamepiga mashuti nilokuambia hayo, mashuti matano.
Ndio.
Lakini walipocheza dhidi ya Raja walipiga mashuti matatu.
Ndio.
Walipocheza dhidi ya Horoya Simba walipiga pia mashuti mengi zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla unaona kwamba kwenye eneo la ushambuliaji Simba watafika zaidi. Lakini Vipers mtaji wao, na narudia tena katika kuzuia, kwa sababu kwa mfano katika mechi dhidi ya Simba walivyotafutana, tunapozungumzia mechi inapochezwa katika kuzuia ni pamoja na kuna kitu inaitwa blocking. Block inatokea pale ambapo mpira umepigwa kulenga lango, alafu anatokea mchezaji kusikojulikana anaenda anauzuia, anaublock, maana yake akiwacha unaenda langoni.
Ndio.
Siku hiyo walipocheza dhidi ya Simba kila timu ilifanya two blocks. Walifanya hizo blocking mbili mbili. Hii ni technical jargon ya kifootball. Kuzuia huo mpira usiende kulenga lango, walifanya mbili mbili. Lakini kuna kitu anaita interceptions.
Ndio.
Interceptions ni pale ambapo mchezaji wa timu ambayo inazuia, iko kwenye defensive side, inazuia, anakwenda kufuata mpira, ama ulipigwa pasi yeye anauwai anauchukua, ama kuna mchezaji katuliza vibaya mpira yeye anaenda anauchukua.
Ndio.
Hizi zote tunaita ni interception.
Yes.
Si ndio? Anauchukua, anahamisha umiliki kutoka kumiliki kwa timu wapinzani, wanamiliki wao.
Ndio.
Vipers eneo hili pia huwa ni wazuri, lakini mechi dhidi ya Simba walifanya hivyo mara 11. Simba walikuwa wazuri zaidi kwa siku hiyo, walifanya mara 15. Ndio maana mashuti ya Vipers yalikuwa machache. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa clearance. Clearance kwa lugha rahisi kabisa ni kuosha. Sorry, kwenye kuosha hapa kwenye clearance ndio Simba walifanya mara 15.
Kuondoa.
Vipers walifanya mara 11. Kuosha, clearance. Yaani mpira hatarishi, mchezaji wa timu inayozuia anaubutua kuondoa hatari bila kujali huo mpira anavyopiga unaenda kwa mchezaji wa timu yake, unatoka nje au unaenda kwa wapinzani, vyovyote vile, alimradi anakuwa ameokoa kutoa kwenye eneo hatarishi la lango lao. Hiyo anaita clearance. Simba siku hiyo walipiga 15, walifanya mara 15, Vipers mara 11. Hii interception ambayo nimetoka kuielezea awali, kunyang'anya mpira, Vipers walifanya mara 17, Simba walifanya mara 6.
Okay.
Kuna kuonyesha tu kwamba Vipers kwenye eneo hili la kuzuia zuia huko wako vizuri vizuri kidogo.
Ndio.
Lakini kwa ujumla kwenye kundi lao Vipers mpaka sasa wameshafanya hicho kitu tunachoita interception, washafanya mara mara 44. Clearance washafanya mara 56. Ukilinganisha na Simba, interceptions wameshafanya mara 22.
Ndio.
Clearance Simba amefanya mara 29. Hili ni eneo ambalo naliona kwamba kwa Mkapa pale linaweza likachangia matokeo kwa kiasi kikubwa, kwa namna kwamba Simba wakiwa nyumbani, wakiwa wanajua wanacheza na Vipers ambayo kwenye makaratasi ni wadogo kulinganisha na wao, kwa sababu kumbuka Simba kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF inashika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 25, lakini Vipers wanashika nafasi ya 35 wakiwa na pointi 5.
CAF, yes. Ya 12 sodakta. Ndio.
Lakini hata walivyocheza katika mechi ya awali, Simba imeonyesha ukubwa wake, iliwazidi Vipers kwa pasi kama nilizokutajia awali, sipendi kurudia tena kwa sababu miongoni mwa watazamaji wako amewahi kunionya nisiwe narudia rudia.
Ndio. Ndio.
Sewando, kuna mtazamaji wako mmoja anaitwa Sewando, ni vizuri kumwambia, alikumbushia jambo la msingi sana.
Alisemaje?
Nina kasoro, yani niko vizuri ila nina kasoro huwa narudia rudia. Sasa nami najitahidi kumridhisha Sewando kwamba nisirudie rudie. Japo lengo langu ni watu waelewe.
Kwa hiyo bwana Sewando atakuwa amekuelewa vizuri sasa.
Namshukuru sana.
Sawa.
Amewaambia nyinyi Data Sports na mimi nimepata chochote kitu hapo kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Simba walizidi kwa possession, amini kwa pasi walipiga nyingi zaidi possession, lakini sio hilo tu, mpaka faulo Simba walizidi zaidi.
Ndio.
Walicheza faulo 17 dhidi ya faulo 10 walizocheza Vipers kwao. Hadi kadi Simba walipata 2 za njano, Vipers wakupata kadi. Na hawa Vipers wakicheza na wengine eneo hili wao ndio wababe, wanachapa sana. Lakini siku ile Simba kwa kuwapatia, wakitumia maarifa ya Robertinho ambaye anawajua vizuri, wao Simba ndio walikuwa on top katika kuwachapa wao.
Ndio.
Ndio maana wakawachapa mara 17 dhidi ya 10. Kwa sababu wao kwa mfano walivyocheza dhidi ya Horoya, Vipers walichapa, yani walicheza foul 31, si ndio? Walipocheza na dhidi ya Raja walicheza foul 18 kwa 14. Siku walocheza na Simba kibao kiligeuka, wao Simba ndo waliwachapa zaidi, si ndio?
Ndio.
Walicheza foul nyingi zaidi Simba, lakini walimiliki mpira zaidi, lakini pia walipiga pasi nyingi zaidi Simba, lakini walipiga mashuti mengi zaidi, mashuti mengi zaidi ya kulenga lango, na wakaibuka na ushindi wa 1-0. Ndio maana kwa ujumla Simba walicheza kikubwa pale. Sasa kwa Mkapa tunatarajia Simba wanajua wanacheza na Vipers ambao ni wazuri, nimesema katika transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, wanakwenda kwa kasi sana.
Ndio.
Maana yake ni kwamba hata kwa Mkapa hapo Robertinho hatabadilika sana katika eneo hili, lakini wataweza kumiliki mpira zaidi katika baadhi ya nyakati, kwa sababu wanacheza nyumbani, wanacheza katika uwanja ambao unatoa mapana zaidi na options, fursa za kupiga pasi zaidi kulinganisha na uwanja wa St Mary.
Ndio.
Lakini kwa kukumbuka zaidi ni kwamba Robertinho atakuwa na uhuru zaidi wa kujiachia, kwa sababu licha ya nguvu ya kisaikolojia kwa kuona kwamba wanacheza na timu ambao walishaifunga awali, lakini pia kikosi chake kimezidi kunenepa. Yaani kuna wachezaji ambao katika mechi zilizopita labda alikuwa hawapati vizuri kwa sababu ya hali zao ya utimamu wa kiafya, hivi sasa wameimarika zaidi, anao. Kwa hiyo ni juu yake kuamua tu nani ampange, kwa sababu wapo mikononi mwake. Lakini anacheza nyumbani, lakini anacheza katika uwanja ambao Simba kuanzia 2018 19 mpaka hapa tunapozungumza, kwenye mechi zinazohusiana na michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana ya kombe la shirikisho, tayari pale kwa Mkapa kuanzia 2018 hiyo wameshacheza mechi 24. Katika mechi 24 wameshinda mechi 18, wametoa sare 4, wamefungwa 2. Wamefungwa dhidi ya Jwaneng Galaxy 3-1, lakini wakafungwa na Raja hivi karibuni 3-0.
Ndio.
Nyingine zote wameshinda, mabao wamefunga 50, wameruhusu mabao 14.
Ndio.
Sasa rekodi hii watapenda waidumishe, lakini vile vile ni muhimu kwenye kundi hatima ya Simba kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii kwa kufuzu hatua ya robo fainali, kwa kuhakikisha wanamaliza miongoni mwa timu mbili za juu.
Yes.
Basi wanapaswa piga ua washinde katika mechi hii dhidi ya Vipers wanaocheza kwa Mkapa, ili kusudi wasubiri hizo mechi nyingine zilizobaki, mechi dhidi ya Horoya ambayo nao watakuja kwa Mkapa, lakini mechi atakayomaliza dhidi ya Raja away ugenini, ambayo huko hata wakipata sare watakuwa bado wanajihakikishia kufanya vizuri, na pia itategemea na matokeo ya Horoya, kwa sababu Horoya wakipata matokeo yasiyoridhisha sana dhidi ya Raja, lakini pia pindi watakapokutana wenyewe Simba wakipata matokeo mazuri, basi hiyo ya mwisho hiyo nyingine watakayocheza dhidi ya Raja, hata wakifungwa Simba bado watakuwa wamefuzu kwa hatua ya robo finali.
Ndio.
Kikosi nataraji hakutakuwa na mabadiliko sana kwenye kikosi kilichoanza cha Vipers dhidi ya Simba katika mechi iliyopita, kwa maana kwamba pale nyuma pale Kipa nataraji mwalimu ataendelea kumtumia kipa Mudekerezi wa pembeni huku, na tuseme backline natarajia majina yale yale kina Mubiru anaweza kawepo, japo siku ile hakuanza hakuwepo. Wachezaji kama kina Mulondo, si ndio? Livingstone Mulondo, lakini wachezaji kama Hilary Mukundane ambaye siku ile aling'ara sana, alipiga pasi 44 japokuwa alifungwa.
Ndio.
Sina uhakika Juko Murshid kama safari hii ataweza kuwemo kikosini, sijajua hali yake ya utimamu wa kiafya, kwa sababu katika mechi iliyopita hakuwepo.
Ndio.
Mchezaji wa zamani wa Simba huyu ambaye anachezea Vipers, sijui kama kocha Bianchi atamtumia ama la. Lakini nimesema kina Mulondo, kina Mukundane, kina kipa Mudekerezi, lakini mbele pale kina Abdul Karim Watambala, lakini wapo kina Milton Karisa.
Okay.
Katika mechi iliyopita aliumia dakika 44, kapteni wao huyu. Yeye anatokea ni kiungo wa ushambuliaji kutokea upande wa kulia, tuseme ni right wing, ni winga wa timu ya Vipers. Siku ile alitoka dakika 44, kwa kiasi fulani ilichangia pia kupungua nguvu kwa Vipers, kwa sababu ni mchezaji muhimu sana. Naamini atakuwepo kwenye kikosi chao, lakini mtu kama Siraj Sentam pale katikati, lakini Sentamu mwingine Yunus kule mbele akiwa anatokea zaidi upande wa kushoto Yunus.
Ndio.
Katikati sijui kama ataweza kumpanga Ahmed Desire Titi, striker huyu raia wa Ivory Coast.
Ndio.
Lakini pia sijui anaamua mwenyewe mwalimu kutumia. Unakumbuka siku ile alimpanga Abdu Lumala, alisumbua sana Simba, lakini kina Martin Chiza, wenyewe anaandika Kiza lakini anatamka Chiza. Anao wachezaji wa kutosha mwalimu Bianchi. Lakini Simba kama nilivyosema, top scorer katika ligi kuu kwa maana ya katika klabu ya Simba, nazungumzia Moses Phiri, yupo na uimara wake kiafya umezidi kuimarika katika siku za karibuni baada ya kuishia katika ligi kuu mechi ya 17, lakini sasa amerudi jumla. Kwa hiyo ni juu ya mwalimu tu kumtumia kwa sababu ameonekana akitumika vizuri tu. Dogo Janja Peter Banda yupo, ameonekana katika mechi ya kombe la shirikisho la Azam, kama unakumbuka, alicheza vizuri tu wakati wakishinda mabao 4. Lakini unazungumzia John Bocco yupo, Kibudia ameimarika zaidi kumridhisha mwalimu katika staili yake ya uchezaji anayoipenda, yupo. Sako Pape yupo, Ntibazonkiza yupo, lakini Kanuti mtaalamu yupo, si ndio? Huku nyuma kama kawaida wapo kina Manula, Kapombe, Shabalala, wote na utimamu wa kiafya. Na mechi iliyopita kwa mfano, Shabalala, Kapombe peke yao walipiga pasi 50 katika zile pasi 396 walizopiga Simba katika mechi yao hiyo dhidi ya Vipers, kwa sababu Shabalala alifanya faulo moja, alifanya tackling mbili, lakini pia alitoa pasi 25. Pacha wake Kapombe upande wa kulia alitoa pia pasi 25, alifanya tackling, alifanya tackle mbili. Inonga Baka alipiga pasi 18, alifunga bao, si ndio? Hawa wote wapo. Joash Onyango yupo. Kwa hiyo ukiona wachezaji wote hawa wapo, manake mechi itakuwa nzuri zaidi, lakini ni muhimu kwa Simba kufanya vizuri, na ninaamini kwenye makaratasi inashawishi kwamba Simba watashinda. Cha msingi wazingatie yafuatayo. Moja, waache ile kitu inaitwa complacence. Wachezaji wasiingie katika mtego huu, yaani kujiamini kupitiliza kwamba tumewafunga kwao na hapa tutawafunga. Hapana, kama wao waliweza kuwafunga kwao, wakijiamini sana nao pia wanaweza wakafungwa kwa Mkapa.
Ndio.
Alafu hiyo itakuwa kitu kibaya katika msimamo kwenye kundi lao. Lakini pia wajitahidi kuhakikisha kwamba hawafanyi unnecessary fouls, faulo zisizokuwa na sababu karibu na lango lao, kwa sababu hizi zimekuwa zikiwadhuru. Ilionekana katika mechi dhidi ya Horoya walifungwa kwa bao kama hilo, lakini hata katika ligi kuu Simba ikiwa imefunga mabao 55 imeruhusu mabao 14, manne yametokana na mipira ya kutenga. Kwa kukumbushia tu, kuna bao alifungwa katika mechi dhidi ya Yanga, alifunga Stephane Aziz Ki, ni mpira wa kutenga. Kuna mechi alicheza dhidi ya Singida Big Stars alifunga Bruno Gomes Barroso, mpira wa kutenga. Lakini pia hata mechi dhidi ya Mbeya City, mpira ambao kama unakumbuka ule walishinda mabao 3-2, lakini bao moja wapo lilitokana na mpira wa kutenga, ulitoka kwa mbali, alafu ule ambao Manula alijaribu kama kutaka kuuputa kuudaka ukawa bao, ni mpira wa kutenga.
Ndio.
Sasa haya ni maeneo ambayo wanapaswa kufanyia kazi, lakini vinginevyo naiona Simba iko vizuri, inaweza ikapata matokeo na kujiweka katika hatua nzuri ya kufanya vyema katika Kundi lao. Isitoshe, wakati nazungumzia kuhusu uimara wa Vipers katika vijisifa vile vitakwimu vya kucheza katika kuzuia, kuna kitu ni tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kwenda kunyang'anya mpira bila kuhusisha faulo. Yaani unaenda kuchukua mpira kwa mpinzani kwa kuingia, kwa kwenda chini, unaingiza miguu unachukua mpira, lakini bila ya kuwa faulo. Siku aliocheza dhidi ya Vipers, Vipers walifanya ni wazuri sana kwenye hilo, walifanya mara 16 kwa usahihi ambao ni 80% katika tackling zote walizofanya siku ile. Simba nao walifanya mara 11 kwa usahihi. Ndio maana pale nakumbushia niliposema vita ya pia katika eneo la kuzuia, sio tu kwenye kushambulia, ni pamoja na vijisifa kama hivi. Naamini Simba wataendeleza moto kama walivyofanya katika mechi kule Uganda walipocheza, kwa sababu wa Vipers ukicheza kinalenale, kutaka kucheza sex football, mpira mtamu mtamu, wanaweza wakakuachia ukacheza mpira mtamu wakakudhuru, kwa sababu wana kasi sana, wana mbio sana, work rate yao ni iko juu. Vile alivyofanya Robertinho katika mechi ya awali kwa kuendana nao kukimbizana end to end itawasaidia zaidi, kwa sababu wao wakishafanana eneo hilo watawazidi katika eneo la ubora, kwa sababu wachezaji wa Simba mmoja mmoja kama nilivyosema awali wana ubora wa juu zaidi kuliko mchezaji mmoja mmoja wa Vipers. Hivyo ndivyo kwa ujumla naweza kusema.
Ndio.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan, nami pia nakushukuru.
Ndio. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke akijaribu kutoa data na kueleza kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers kutoka pale Uganda. Mchezo huo utakuwa ni wa kuvutia kweli kweli, maana Vipers yeye atahitaji ushindi na yeye katika ardhi ya Tanzania, maana Simba alipata ushindi katika ardhi ya Uganda wakati anacheza na Vipers. Mimi naitwa Nicholas John, umepata pia uchambuzi mzuri kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Na nikukumbushe pia kwa mara nyingine tena kwamba tunapewa nguvu na Uhuru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Fanya nao mawasiliano kupitia nambari za simu ambazo unaziona hapo chini ili uweze kuhudumiwa. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.